Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 hapo wa pili nasema, muwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tutaenda kuangalia maandiko kwa ufupi katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3, Mwanzo 2 mstari wa 18. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Katika haya maisha tunayoishi, kwanza kabisa ndoa au sisi wazee, naamini hapa tulio mahali hapa tuko katika ndoa. Na ndoa ni kama baiskeli. Tumsifu Yesu.
Amina.
Baiskeli iweze kuenda ni lazima ufanye kitu inaitwa cycling. Tumsifu Yesu.
Amina.
Pendo moja iende chini na ingine iwe iko juu. Hivyo ndivyo maisha yalivyo katika ndoa zetu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wewe Bwana huwezi kuwa juu siku zote. Tumsifu Yesu. Hata kama wewe ni kichwa, huwezi kuwa wewe mambo yote huo unaamua vile unataka. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuna siku nawe pia mke wako atakapoongea mambo mengine, pia wewe utashuka chini ukamsikize. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ndipo maisha iweze kuendelea. Hivyo ndivyo baisikeli pia inapata kutembea au kuenda. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haiwezi kuenda unless iwe kwa mteremko. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na katika ndoa yako ikiwa ni hivyo katika mteremko, basi ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Mwanzo 2:18.
18.
Naam.
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake,
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake,
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu. Sema si vema huyo mtu awe peke yake. Mtu gani? Tumsifu Yesu. Nitakufanyia msaidizi au nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika ndoa hii ni kuonyesha wazi kabisa kwamba kazi zote ambazo zilikuwa katika uumbaji, wakati Mungu alipomuumba Adamu, kazi zote zilikuwa ni za Adamu. Tumsifu Yesu. Ilikuwa Adamu ndiye ang'ang'ane ajue vile atakula, ilikuwa Adamu ndiye ang'ang'ane, yaani kazi zote alikuwa amepewa, angalie wanyama, angalie kila kitu. Tumsifu Yesu. Lakini Mungu akaona kwa kweli huyo Adamu, japo nimemuumba, lakini anahitaji msaidizi. Hizi kazi ni nyingi, hizi kazi hawezi peke yake. Tumsifu Yesu. Anahitaji msaidizi, anahitaji mtu ambaye atamsaidia hizi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa akamuumba, akamtengenezea au akamuumbia msaidizi wake ambaye ni Hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kazi ambazo katika ndoa Bwana unastahili pia kumsaidia mke wako. Tumsifu Yesu. Kazi kama ya kuchota maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi wanaume tulipewa nguvu kidogo ya kustahimili. Unaweza toka kazi hata kama ni mjengo, lakini bado unajikaza. Kuna vile Mungu mwenyewe alikuwekea nguvu ambazo hata kama umetoka kwa kazi ngumu, kuna kazi ambayo unaweza kuifanya. Pengine pale kwa nyumba pale umetoka, ukiangalia pale kitungi kama hakuna maji, jaribu kuchota maji ukaweke pale. Kuna kazi ambazo unasaidia mke wako ili naye apate hata kuwa na furaha, na hata pia ikiwa utakuwa unamsaidia pia katika kazi za nyumba, ninakuhakikishia hata ibada hawezi kosa. Tumsifu Yesu. Kwa sababu ikifika siku ya ibada, kama ibada yao, anajua leo ni ibada, wacha niende. Wewe ukitoka kazini, hata hakuna siku utamuuliza mbona leo hata hukuenda ibada. Tumsifu Yesu. Yeye anajua wazi kabisa yule mume wangu Kuna kazi ambazo atanisaidia. Sasa hawezi kuleta sababu kwamba nimekuwa na kazi nyingi tangia asubuhi hata sikupata muda wa kwenda kanisani. Tumsifu Yesu. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Amina.
Twende katika kitabu cha Tito 2 kuanzia 1.
Kitabu ni Tito 2 mstari wa kwanza. Inasema, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima.
Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima.
2, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi,
Nina ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara,
wastahivu, wenye busara, wazima katika imani
wazima katika imani na katika upendo na katika saburi.
na katika upendo na katika saburi. 3, amina.
Amina.
Na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu,
Na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu,
wasiwe wasingiziaji,
wasiwe wasingiziaji,
wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi,
wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi,
bali wafundishao mema.
bali wafundishao mema.
4, ili wawatie wanawake vijana akili,
Ine, ili wawatie wanawake vijana akili,
wawapende waume zao
wawapende waume zao
na kuwapenda watoto wao.
na kuwapenda watoto wao. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hizi ni sifa ambazo zinahitaji sisi ambao ni wazee tuweze kuwa na. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwanza kabisa, kule nje kuna madhehebu mengine pale ambapo huwezi ukasimama mahali kama kwa mfano kama hapa ukasema, kwa mfano kama mimi siwezi kusema mimi ni mzee. Tumsifu Yesu. Unaweza ukaondolewa pale haraka sana, ukaulizwa hukusikia vizuri. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa sababu pale wazee wanajulikana, ni utaulizwa una wajukuu wangapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mahali hapa tuko na neema. Kuna wale wazee wachanga na kuna wale wazee wamekomaa katika ndoa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa mara nyingi wale wazee ambao wamekomaa, wazee ambao wamepiga miaka 20, 30 katika ndoa, na kuna wale wazee ambao sasa ni wachanga katika ndoa. Tumsifu Yesu. Kuna mambo mengi sana tunajifundisha kutoka kwao. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa mfano kama mzee Tuti pale, peane mfano, ni mzee ambaye ana miaka kama 20 na kitu, hapana, miaka mingi katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kuna watu ambao tuko miaka kama 10 hapo ama less than 10, hatuwezi kuwa pamoja. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuna mambo yeye ambaye saa hii alikuwa anapitia akiwa katika ndoa yake, akiwa mzee kijana, yani ndoa changa kwa mfano. Kuna mambo alikuwa akipitia ambayo kwa sisi anaweza kutushauri. Unaweza kumwambia mimi ninapitia jambo hili na hili, kwa sababu yeye tayari alikwisha kulipitia, ni rahisi sana akakusaidia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana yeye tayari amekwisha kuyapitia, sasa anaelewa. Ndiposa pia sisi nasi tuko hapa kujifunza kutoka kwao. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mstari wa pili nasema ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika zaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wazee wawe wenye kiasi. Kuna ukiasi fulani ambao tunaweza fundishwa sisi kama wazee. Kuna mambo ambayo kuna muda au kuna kitu ambacho unaweza kuwa unakiongelea, yani uweke limit, usichukue Iwe kama nyimbo, isiende yani muda unaweza hata ukaudhi wale wanaokusikiza, hata siku nyingine wasikutamani wakikuona huko. Tumsifu Yesu. Wakikuona tu tayari mtu anaanza kusinzia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Wazima katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Na katika upendo na katika zaburi. Kuwa mzima katika imani, yani mambo yako unayaamua katika kizee, yani katika imani, yani imani ambayo imekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Katika upendo na katika zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo hapa tunaweza kuonyesha upendo jinsi ya kukaa na wake zetu katika upendo, maana wale pia ni wanadamu na Mungu au Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyotuunganisha na wao, anajua ya kwamba au anajua vile tutakavyokaa. Sasa kwa hiyo pia sisi, haswa sisi wazee, huwa mara nyingi tunaambiwa tuonyeshe upendo mwingi kwa wake zetu. Tumsifu Yesu. Mstari wa 3, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili jina la wazee, wajua zamani mimi nilikuwa najua mzee iko kwa upande mmoja, sikuwa najua kwamba wamama pia wanaitwa wazee. Nilikuwa najua wazee wako katika upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Pia nao kuna sifa nao pia zinatolewa pale. Haleluya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Somea kitabu kimoja cha mwisho, Timotheo wa kwanza.
Ndiye Mungu anakuwa mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Timotheo wa kwanza 5:17.
Timotheo wa kwanza 5:17. Wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu,
Wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu.
hasa wao wajitabishao kwa kuhutubu na kufundisha.
Amina. Hasa wao wajitabishao kwa kuhutubu na kufundisha.
Amina.
Wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa ni heshima inaongelewa. Tumsifu Yesu. Hapa haswa hapa inaheshimiwa, ni heshima ambayo inatolewa kwa wale viongozi ambao katika kundi lolote la wazee ambao ni viongozi wanastahili kupewa heshima yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwa mara nyingi wanajitabisha na hata wanajishughulisha ili kazi ya Yesu ikaweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu na mbarikiwe.
Maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima. Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema mshindane, mbona mikono tainua. Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe, lia kidogo, nyamaza.